There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, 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 good people. By the way, watu wangu, Senior Dave amepitia hali zingine ngumu kila wakati, especially kwa studio yake. Mara unasikia oh, OCS na Kibet ndio hao wamefika kwa studio bila hata kukaribishwa, bila hata kufikiria. Yani sometimes nilikuwa nafikiria kwani hii studio inakaa namna gani? Ni kwa nini studio imekuwa yani mpaka people they don't even fear that they are going to Senior Dave's place. Yani wanaenda tu na caretaker, kwa sababu asashirikiana na hao magoons. Hata kuni akitoka mahali ametoka, yeye ni kuingia tu, ni kuingia tu, hana shida. Yani watu wanaingia kama kwao kabisa. So Senior Dave, you need to do something. Manake wakati huu sasa hivi vile tunavyozungumza, you will not tell me that Bravo is happy. Hiyo nayo haiwezekani. You will not tell me that Charles mahali yuko ako na furaha. Huo ni uongo. Those people wako very hungry. Wale watu wako na kisasi ndani yao, na wanaona ikiwezekana they will come for a revenge. Ikiwezekana those people will come for a revenge. That is true, my people. Yani ni kujaribu kufikiria, si eti ninataka hivyo. I don't want. Manake kile mimi ninamuwasia Senior Dave ni hawe katika hali nzuri, ni hawe ana matatizo ambayo yanamsumbua, awe yuko salama. But what I know, those people wataamua tu kufuata. Manake sasa kile kitu ambacho wamepakia nayo tu peke yake ambayo wanaweza wakamtishia Senior Dave ni ile Officer Ibrahim. Yeye peke yake ndiye bado hajapatikana. Officer Ibrahim peke yake ndiye hajapatikana. And I mean, I believe hivi karibuni watashangaa Officer Ibrahim pia atapatikana na atoke mikononi mwao salama salimini. Sasa ndio watashikwa na kibuaru, ndio watasikia hasira, ndio watasikia kama wamezane wenyewe kwa wenyewe. Manake sasa blame zitaanza kufanyika. That is what I know. Senior Dave, yani nani, Bravo akimlaumu Charles, wewe ulikuja hapa hujasaidia chochote, hujafanya chochote, angalia sasa maid ameenda. Haya, kidogo kidogo Charles pia atakuwa analaumu, mimi nilikupa msichana, wewe ndio hukutunza vizuri. Vijana wale wenye walikuwa hapo wa kazi watakuwa wanalaumiwa, mlifanyaje? Mbona mkaachilia mpaka mateka wakachukuliwa? So chenye ninaona kwa Bravo fraternity inaenda kukorogana. Uliona mpaka Mavingumu alikutwa anaulizwa na anatii kabisa, hey, mimi ni Mavingumu. Yaani watu wameanza kuogopa na wametense. Nguvu za Mungu zimeingia, zimesambaa na zimeanza kufanya kazi. So sasa hivi vile haya yamefanyika, the mission ya kumwokoa yule maid imekuwa successful. Kuna some crisis, there is danger which is loading. Na mimi namwambia Senior Dave, kwa sababu ya hii he needs to do something. Unajua hata Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Yes my people, kinga ni bora kuliko tiba. Ni heri uzuie kuliko ukuje kutibu, maana gharama ya kutibu ni kubwa kuliko gharama ya kinga. That is it. Senior Dave anafaa kupata CCTV. CCTV mwafaka. Si unaona kama ndani ya studio yake vile ameweka CCTV yenye hata ukikuja hapo uwezi ukaangalia ukajua kama kuna CCTV, lakini bado iko. Kibeti wakikuja kufanya mashambulizi ndani ya Senior Dave studio bado wanaonekana na kamera inawanasa vizuri, na baadaye wanashangaa, kulikuwaje? Mbona tumeonekana sijui nini? That is what we need. Senior Dave, ikiwezekana kama ni huyo caretaker ambaye hataki aweke CCTV on the entrance, ahame hiyo studio. Akisha hama hiyo studio, aenda atafute nyumba ingine mahali pazuri pako so silent, pametulia. Halafu hii CCTV yenye nimekuwekea hapa aiweke kwa mlango, kwa mlango kuu ule wa kuingilia, hiyo CCTV dungu hapo. Hiyo CCTV yenyewe inaangalia, itakuwa imepewa images za watu kama Bravo, Charles na makundi wengine wenye wanajulikana kama hao. The moment kuni kama huyo anaingia ndani ya studio ya Senior Dave, hapo sasa hakuna mchezo. CCTV yenyewe inaangalia, inaona okay, huyu ni Bravo, huyu mtu amejifunika funika kama hali si kawaida. Shoot. Yes, that is what we want. Manake I know, na mtakuja kusikiliza tu hivi karibuni, mtasikia Bravo amefanya mashambulizi kwa studio ya Senior Dave, maana wamezoea. For sure, sometimes ukweli lazima tuambiane. Mtu mwingine anaweza akaangalia hivi sasa akaanza kusema oh, Amanya sijui ni kama unamtakia Senior Dave mabaya, oh, unataka afahamiwe kwa studio yake. Hilo ondoa kabisa. Mimi sina saka na Senior Dave. Ninachomtakia ni mazuri, progress safi. Kwani nikisema kwake kunaweza vamiwa ni urongo? Manake kumekuwa kukivamiwa, kumekuwa kukivamiwa. Hata wakuje kwake nyumbani kutafuta again that wanataka maid arudi, they will come. Charles hana adabu, Charles hana adabu kabisa. Unaweza ukadhani kama mambo yameisha kumetulia, lakini bado ukampata anapanga safari ya kukuja kwa Senior Dave. Manake hata mimi ninaona Charles already amefeli. Maana kile chenye alisema yeye amekuja kurevenge on Senior Dave. Lakini how ata revenge vipi? Ili asashindwa kila kitu. Anaweza akasikia hasira. Kuna uwezekano akasikia hasira akaanza kufuata back kuja kwa Senior Dave. So it's high time ya kuprepare, na Mungu akiendelea kusaidia, maana mi naona dhabihu inafanya kazi sasa. Hakuna ile pingamizi kubwa kubwa, hakuna ile vita vita, mambo inamwendea Senior Dave salama, na tusisahau tukarelax tukasema, ah, sasa tumefika, kila kitu kinaenda salama, hakuna kitu ambacho kinaruka, kila mission successful. Tukasahau kuwa setani pia anaweza akajiandaa akajiweka nguvu ndiye akarudi kwa mashambulizi. Tuendelee kuweka maombi, and I know and I believe Mungu hawezi kuacha Senior Dave, and everything that Senior Dave atapanga will be successful. Watu wangu mbarikiwe na muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video. I'm coming with the updates from Senior Dave. Mbarikiwe.